Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wa Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia adha ya chemba ya maji machafu iliyopo sokoni hapo karibu na makutano ya mpakani, ambayo hujaa maji na kusambaa katika maeneo mbalimbali ya eneo hilo. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa tatizo hilo ni la muda mrefu na huonekana pindi mvua zinaponyesha, ambapo wameiomba serikali kurekebisha chemba hiyo kwa haraka, ambapo imekuwa adha kwa wafanyabiashara wa maeneo hayo kutokana na harufu chafu na maji machafu kusambaa eneo hilo.
Waliweka bomba dogo kwenye lami, ndogo sana, itakuwa weke bomba kubwa ili lipeke maji huko lisafirishe. Hasa Mwenge nzima ili bomba linatokea chuo kikuu. Inatoka chuo kikuu yanakwenda moja kwa moja mpaka huko mpaka Muhimbili. Sasa bomba limekuwa ni dogo, limekuwa ni shida. Kwanza mvua ikisha nyesha ni shida. Ukimpigia mkandarasi wa nani wanakuja hapa wanachokonyoa chokonyoa tu wanaondoka. Sasa hii inaweza kupata kipindupindu. Mtu ukiona anahalisha na tapika ni kipindupindu hicho.
Hiyo hatari yake, sababu hayo maji kidogo yanatembea sehemu tofauti. Alafu ni maji machafu nice. Kwa hiyo anapokuwa anatembea kama hivi, kwa hiyo inakuwa sio vizuri kiafya. Kwa hiyo inabidi watu wa miundombinu kama hiyo inabidi walifanyie kazi.
Kiufupi tu ni kwamba serikali kuweni na aibu. Watu tunapita, watu wengi tunatumia njia, watu tunapita, harufu inakuwa haipendezi. Kuweni na aibu, sio mpaka mfuatwe mwanzo kuelekezwa jamani, kuna sehemu pameharibika. Yaani kuweni na aibu serikali.
Kwa kweli hali sio nzuri, maji yenyewe ni machafu, ni maji ya chooni. Kwa sisi tunaopita kwa miguu, kwa kweli tunapata shida sana.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wanafunzi 10,000 wa shule za msingi na sekondari mkoani Mwanza wamepunguziwa umbali wa kutembea kufuata huduma ya elimu kwa kujengewa shule kwenye maeneo jirani na makazi yao, hali ambayo imepunguza mrundikano wa wanafunzi madarasani kwa kuongezewa vyumba vya madarasa. Pamoja na mafanikio hayo ya utekelezaji wa miradi hiyo, lakini zipo halmashauri hazijaanza miradi ya madarasa, ikiwemo halmashauri ya wilaya Sengerema ambayo imechelewa kuanza.
Miradi hii inayo manufaa kadhaa ambayo tumeyapata. Kupitia mradi wa BOOST, zaidi ya wanafunzi 8,400 wa shule za msingi wamepunguziwa umbali wa kutembea kufuata huduma ya elimu na kujengewa shule kwenye maeneo jirani na makazi yao. Ni imani yetu kuwa hatua hizi zitaboresha ufaulu wa wanafunzi katika ngazi hii.
Tumetoa agizo kwamba shule za wilaya ya Sengerema ambazo ni mbili zinajengwa, sisi tumepata maelezo ya naibu waziri na maelezo hayo yanasema kuna shughuli zinaendelea. Tungependa kupata taarifa ya kina.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Manzese kupitia Mburahati kwenda Kariakoo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kwa kupitia TARURA kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo katika eneo la Manzese Midizini, kwani kwa sasa wanahofia kupeleka magari mapya wakihofia kuyaharibu kwa muda mfupi. Wakizungumza baadhi ya madereva daladala na pikipiki katika kituo cha Manzese Midizini, wamesema viongozi wanapaswa kutimiza wajibu wao kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo na wasisubiri wakati wa kampeni za uchaguzi ndipo waimalizie.
Kuhusiana hii barabara yetu bwana ni mbovu, yani miaka nenda miaka rudi haitengenezi. Na hii barabara ni kubwa, inatoboa mpaka Morogoro Road, lakini haifanyii kazi. Tunaomba mamlaka husika, mbunge wetu na TANROADS, sio kama wanahusika na barabara hii, watusaidie itengenezwe.
Ukiangalia pande zote barabara zimetengenezwa. Hii barabara hii ukiangalia inapita magari, magari ya abiria, barabara kubwa, lakini mpaka sasa hivi serikali yetu imeisusa. Hatuelewi, sijui serikali wenye sijui wajumbe, sijui wenyekiti, sijui wamekula hela.
Na barabara ni mbovu, ya maana hata gari mabosi wanashindwa kuleta gari mpya kutokana na ubovu wa njia. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie jicho la pili upande wa huku kwetu. Gari nyingi zinashindwa kuja huku kusajiliwa sasa hivi kama gari mpya kutokana na barabara mbovu sana.
Sema nini? Tunaomba serikali jamani, barabara ya Manzese tunaua sana magari, matajiri wanaona tunaona magari mabovu kwa sababu njia yenyewe ni njia yenyewe so rafiki. Kwa hiyo tunaomba barabara kidogo mtutengenezee kidogo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.